Habari wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru, mtetezi wa wanyonge Kenya mzima, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Nataka kusema hivi asubuhi hii ya leo. Kuna message ama habari nilisema ifikie Ichung'wah. Last time wakati nilisema na nikaongea kwa Kikuyu na nikasema ya kwamba kama Uhuru Kenyatta alikuwa anakunywa vizuri, anakunywa pombe kulingana na vile Ichung'wah na wengine walikuwa wanasema, anakunywa ati Muratina, anakunywa pombe anaweka kwa State House. Sasa nikaagiza Ichung'wah, kama Uhuru alikuwa anaona hii nchi bali na alikuwa anaiendesha in a good way, in a good manner, na alikuwa cabinet yake alikuwa anaipanga ipasavyo na kazi ilikuwa inaenda nyoe. Mnanisikia? Na Uhuru Kenyatta wakaanza kusema sijui anakujaga akiwa mlevi, akiwa na mahangovers. Nikaambia Ichung'wah, kama Ruto ni kwa sababu Ruto anajifanya ati yeye ni malaika sana, anajua sana neno la Mungu, na yeye kazi yake ni kubeba Bible saba hapa kwa armpits. Aende aambie ama atafutie Ruto what we call pombe. Aende afanye research, Ichung'wah, afanye research ile pombe Uhuru Kenyatta alikuwa anakunywa mzuri, na afanye vizuri, apelekee Ruto mitungi ya Muratina huko State House. Unasikia Ichung'wah? Na ni kwa sababu nilimeangalia nikaona hajafikisha huu ujumbe ama hajapeleka hizo pombe. Juu nilikuwa nimesema before the budget isomwe awe amesema hii kitu. Jana nikagojea nione kama hizo pombe zimeenda. Kwa sababu kama Ruto ameshindwa na kuongoza hii nchi, na Uhuru Kenyatta mlikuwa mnasema huyo mtoto wetu ati alikuwa anakunywa, si Ruto atafutiwe zile pombe Uhuru alikuwa anatumia ili akuwe sober. Tuangalie at least kama ataendesha hii nchi kidogo vizuri, at least. Ni kwa sababu imemlemea. Akienda kazi yake tu ni safari safari. Saa hii ako wapi? Ako Italy. Na kushangaza na kitu ya ajabu ni ati hata akikopa hakuna kitu analeta kwa ground, hakuna maendeleo Godwan. Ati niliona ati kwa hiyo ati alisema kwa hiyo sasa nini hiyo budget ati within ati after a year hakuna kuandika wafanyikazi wa serikali. Niulize hizo pesa, tuseme for example, kuna madaktari wanaretire, kuna madaktari, kuna yani sectors nyingi, kuna ile pesa zinapeleka. Si hiyo pesa anataka tena achukue aweka kwa mfuko yake na watu kama Ichung'wah juu ni yeye anajua utamu ya hiyo KK regime government wafurahie. Na nikamwambia vizuri sana Wakenya, hebu tuache kubeba ujinga tena. Na mnaona hii budget ya yenye sasa inatakiwa sasa ipitishwe anytime. Mliona watu wa bodaboda wenye tu walikuwa wanatumika sana na hii KK regime ili waingie kwa box na wawaweke hapo. Mnajua ya kwamba kwa hiyo budget magurudumu itapandishiwa, itawekewa tax. Mniambie ni nini hii? Halafu badala ya mtu kama Ichung'wah awe anaenda anapelekea Ruto ujumbe mzuri, ni kwa sababu yeye ni tu kudagotome ya Ruto, hawezi akaongea ya ukweli. Na hata nikisaidia nikisema Ruto atafutiwe pombe haraka haraka, apelekewe na mitungi huko State House na andikiwe vile dawa inakunywaga, awe anakunywa asubuhi chupa tatu, saa 7 chupa tatu, usiku chupa tatu. Ichung'wah hakusikia. Na watu wa Kiambu nimwambie ukweli ya Mungu, msitikie kubebwa ufala. Ni nini hii mnagojea ati itakuja kumsaidia Godwan? Ati anakaka anakusanya watu hapo anawalipa pesa 8, mnakuja ati wenye wanasimama na ukweli na wananchi mnakuwa attacked by the goons of Ichung'wah. Ichung'wah utakoma. Na Wakenya ni kwa sababu nilimwambia hakuna kitu itatoka ndani ya Ruto. Kazi yake ni mdomo tamu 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 tamu, na ako na wale watu analipaga kwa ground wanamletea mshene kama Ichung'wah. Nimwambie ukweli ya Mungu, haturudi nyuma. 2027 inakuja, tutacheza kama sisi. Mimi kama Uhuru Godwan, siku hiyo Mungu wangu atuweke tu hai, Sitalala. Nitaamsha watu asubuhi na mapema, ni make sure that each and every counties watu wameamshana ili tumpeleke Ruto mapema. Mnasikia watu wangu? Na msingojee ati Ruto atakuja kumsaidia, na mimi namwambiaga ukweli. Nirudie tena, Ichung'wah, nataka upeleke hiyo pombe haraka iwezekanavyo. Juu Ruto obvious ungekuwa umempea jana before alivyoenda nini Italy kwenye anaenda. Ni hivyo tu, ni hivyo tu. Wakenya, ni hivyo tu. Ichung'wah, pombe kwa haraka kwa Ruto na akunywe ipasavyo. Hivyo tu.